God followed the man of God.
Akanionyesha giza kubwa sana ambalo limeinuliwa ndani ya mwezi wa 10, ambalo ndani yake litakuwa na maafa makubwa sana.
He showed me a huge darkness that has been raised at this month, of which within it there will be very disastrous events.
Amen.
Na target kubwa shetani ameielekeza kwa watumishi
And the big target that the Satan has aimed
Amen.
is to the servants of God,
kuharibu kazi ya Mungu
to destroy the work of God
na kuwachafua watumishi.
and to dirtify the servants of God.
Na sisi tunahitaji kuomba.
And we need to pray.
Amen.
Tumeanza maombi ya kufunga leo,
We started the fasting season today.
Yes.
tutaenda nayo mpaka Jumapili.
We'll go with it till Sunday.
Amen.
Kati ya watumishi ambao tuliwahi kuwaalika hapa wakati fulani tukiwa na ibada ya vijana,
Among the servants that we ever invited here where we had the service of
Yes.
tuna kijana anaitwa Masanja.
youth, we have a youth known as Masanja.
Alikuja kuhudumu hapa siku moja na ninyi mnamfahamu.
He came to serve here and we all know him.
Amen.
Naomba kila mtu atamwombea
May each person pray for him
Amen.
kwa sababu ya hali inayoendelea kwake na kwa kanisa lake.
because of the situation that is going on for him and his church.
Amen.
Unapomwona mwenzako anapita katika mambo magumu,
When you see your fellow passing through difficulties,
Amen.
usijizanie asema wewe uko salama.
you should not think that you're safe.
Yes.
Dunia ni ile ile ambayo tunayopambana nayo usiku na mchana, hatujatoka bado, tuko hapa.
This is the same world that we are fighting against day and night. We have not yet
Amen.
Ziko dhiki nyingi na mambo mengi magumu ambayo tumeandikiwa kuyapitia,
survived, we're still here. The many of difficulties that we've been written
Amen.
lakini tukitembea na Yesu tutavuka na tutashinda.
that we have to pass through them. But when we walk with Christ, we will pass over and we will win.
Amina.
Sema amina.
Say amen.
Amina.
Jambo la kusikitisha, wako watu wengi wanaomshambulia kwenye mitandao na hivi na hivi, lakini unajua usiwe shabiki kwa nje ukakosoa mchezaji ambaye yuko uwanjani.
There are many people who are attacking him, ambushing him at the social media. But you should not be a spectator outside and you
Amen.
Siku ukiingia kwenye mpira ndio utaelewa kwamba ni kitu gani mchezaji anachokipitia.
ambush the player inside. The day you get in the match, it's when you know what thing is the player passing through.
Amen.
Ukiwa shabiki nje unacheza mpira kwa maneno na kwa mikono na miguu,
While you're just a spectator, you just play through words and your hands and legs.
Amen.
lakini ukiingia uwanjani ndio utaelewa ugumu wa mpira jinsi ulivyo.
But once you're within the field, it's when you know the hardness of the ball, how it is.
Amen.
Alioko kwenye uwanja ndiye anayeelewa nini anachopambana nacho.
Who's at the field is the one who understands what he's passing through.
Amina.
Lakini ukiwa nje kama shabiki huwezi kuelewa.
But while you're outside as an
Amen.
Sema amina.
spectator, you'll never understand. Say amen.
Amina.
Mwenzako akipita kwenye mambo magumu,
While your fellow is passing through difficulties,
jaribu kuvaa kiatu chake.
try to be at their shoe.
Yes.
You should not attack them or
Usimshambulie wala kumkosoa.
Amen.
criticize them.
Sema amina.
Say amen.
Amina.
Yesu alisema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo,
Jesus said, on earth you have grief, but give
Amen.
mimi niliushinda ulimwengu na ninyi mtashinda.
yourself hope, for he won the world and we will win it too.
Amen.
Sema amina.
Say amen.
Amina.
Na kwa hizi dakika chache kabla hatujaingia katika ibada hii, nataka kila mtu asimame, tushindane kwanza na hili giza lililoinuka kwa
And for these few minutes before we get in this service, each person should stand up and we should compete with
Yes.
dakika chache na kuliweka wapi?
this darkness that has rise, and we
Chini.
Amen.
fight against it so we can suppress it.
Unaweza ukadhani uko salama,
You may think that you're safe,
Amen.
lakini ukiona mwenzako anapigwa mawe ujue wakimaliza kwake wanageukia kwako.
but once you see your fellow is struck by stone, you should know after they're done with him, they'll come to you.
Amen.
Embu inua mikono, sema: E Bwana Yesu,
Raise your hand and say, Lord Jesus,
E Bwana Yesu,
tunaomba utusaidie.
naomba tusaidie.
please help us.
Kila kikosi kilichoinuliwa
Kila kikosi kilichoinuliwa
That has been raised to do
kufanya vita
kufanya vita
battle with the
na kanisa Tanzania,
na kanisa Tanzania,
church in Tanzania,
kufanya vita na watumishi wako Tanzania, kufanya vita na madhabahu yako Tanzania, kufanya vita na watakatifu wako Tanzania, Sema tunakilaani na kukiangusha chini.
kufanya vita na watumishi wako Tanzania, kufanya vita madhabahu yako Tanzania, kufanya vita na watakatifu wako
Sema tunakipindua katika anga, katika ardhi, nchi kavu. Haya, pindua sasa popote pale ulipo. Kila kikosi kilichoajiriwa kufanya vita, kuleta vita na watumishi na kanisa, kufanya vita na waumini, kufanya vita na madhabahu. Hebu pindua sasa, geuza sasa popote pale ulipo. Giza lililoinuka ndani ya Tanzania, giza lililoinuka ndani ya taifa hili, giza lililoinuka la kimataifa, tunalipindua. Mawakala wote wa kuzimu, majeshi yote ya kuzimu tunawapindua. Haya, pindua sasa popote pale ulipo. Inua mikono yako, geuza, geuza kila vita, geuza kila kikosi, geuza kila kikundi, kipindue sasa. Haya, pindua sasa. Napindua kila kundi lililoajiriwa kufanya vita na kanisa Tanzania, kufanya vita na watumishi wako Tanzania, kufanya vita na madhabahu yako Tanzania. Hey Yesu unayeishi, kwa neema yako na kibali chako tunawageuza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila giza lililoinuliwa tunaligeuza kuanzia sasa, lirudi lilikotoka. Jina lako Yesu wa Nazareti. Nguvu za giza, mamlaka za giza, utawala wa giza, majeshi ya giza yaliyoinuliwa kufanya vita na madhabahu, kufanya vita na kanisa, kwa jina lako Yesu tunaligeuza na kulitokomeza kwa damu ya Yesu Kristo. Giza la ukoo, ukoo wa baba, giza la ukoo, ukoo wa mama, giza la familia, giza la mataifa, giza la kitaifa, tunalipindua. Mamlaka zote za nguvu za giza tunageuza. Haya, geuza sasa popote pale ulipoinua mikono, geuza. Waliolivaa giza, waliobebesha giza, waliopewa giza ili kuleta maangamizi, kuleta uharibifu, hebu inua mikono yako popote pale ulipo, geuza sasa, anza kupindua, anza kupindua, pindua, pindua, pindua giza, pindua popote pale ulipo, inua mikono yako, pindua, endelea kugeuza, geuza sasa. Jina lako Yesu wa Nazareti, mtenda maajabu na miujiza, wewe ndiye mfalme mkuu, ni wewe unayeishi, ni wewe unayetawala, ni wewe unayemiliki, ni wewe utendaye maajabu na miujiza. Wote walioinuliwa kuwashambulia na kuwaataki watumishi wako, kuvuruga makanisa, kuvuruga ibada, kuvuruga madhabahu, tunawageuza. Inua mikono yako sasa, geuza juu kwa juu.
Geuza, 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 geuza.
Yesu Kristo Nazareti, Yesu mwenye mamlaka, tunapindua, tunapindua kila giza la adui lililoinuliwa
Unageuza ndio, inageuza, pindua, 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 pindua,
madhabahu yako Yesu wa Nazareti, kila giza la kuzimu lililoinuliwa ili kupambana na watumishi wako Tanzania, ili kupambana na madhabahu yako Tanzania, tunapindua kwa jina la Yesu, kwa damu yako Yesu, tunapindua, lipinduliwe kwa jina la Yesu.
geuza, geuza, pindua, pindua, geuza, pindua, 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 pindua.
Sema Yesu, naomba nisaidie.
Yesu, naomba nisaidie.
We mama.